Habari na uhari gani mtazamaji wa Uhondo TV popote pale ulipo na unatufuatilia, asante kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wapo karibu nasi kupata taarifa zetu ambazo zinajiri kama ilivyoada siku zote. Mimi ni Emmanuel Chazi, ndo majina yangu. Endelea kuwa karibu na Uhondo TV kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia tufuatilie kwenye Instagram @uhondo_media_Dodoma, lakini pia Twitter @UhondoTV, Facebook Uhondo TV Online, lakini bila kusahau pia www.uhondomedia.com ndani ya website yetu, na tupata kwa uzuri kabisa kuweza kupata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Karibu sana ndani ya Uhondo Magazetini leo hii siku ya Jumanne tarehe 21 Juni 2022. Tuone yale ambayo yameandikwa na kupewa nafasi katika vichwa vya habari vya magazeti siku ya leo. Na sasa tutazame haya magazeti ambayo niko nayo siku ya leo, na hapa ninalo gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, limeandika Ole Sabaya kazi anayo, DPP yakata rufaa dhidi ya kesi ya kwanza, mwenyewe alia asema gerezani sio pikniki ni mateso. Habari nyingine kubwa imeandikwa Ngorongoro kwatibuka, naibu waziri Ole Sendeka wanyukana, Spika Tulia aingilia kati, wabunge wengine wapigilia msumari. Ukurasa wa pili gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo. Bunge CCM aitesa serikali, ukurasa wa tatu, taarifa imeandikwa ndani ya gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, ikiwa limeandika taarifa zake siku ya leo. Habari nyingine imeandikwa mtendaji Ruaha akatwa mapanga. Raia Mwema Muungwana ni Kitendo limeandika taarifa hiyo. Kwa michezo hapa kwenye gazeti hili la Raia Mwema limeandika kocha mpya Simba amebariki usajili, anaonekana Rally Bwalya kwenye picha hapa. Nikiendelea kutazama vichwa hivi vya habari, nalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Mpina ashusha nondo bungeni, ashauri iundwe tume kuchunguza ucheleweshaji ujenzi mradi bwawa la Nyerere, ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta na mbolea. Habari nyingine kubwa imeandikwa serikali yataka uchunguzi kupotevu watoto wadogo, lakini pia ujumbe watu 30 kutoka Hamburg kuwasili Dar, kesi ya Sabaya yapigwa kalenda. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika taarifa hiyo. Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, limeandika mashirika manne mzigo haya hapa, mbivu mbichi akina Mdee kesho, mradi wa bomba la mafuta kizungumkuti, katibu wa bunge aipaka mafuta TLS, zaidi ya watoto 100,000 kurejeshwa shule. Habari ndani ya gazeti ya Tanzania Daima, sauti ya watu. Muuguzi kortini kwa kilo 174 za heroini, ukurasa wa pili. Ukipata nakala yako utajua ni wapi ambako tukio hili na jambo hili limeweza kutokea. Nikiendelea kutazama vichwa hivi vya habari katika magazeti mbalimbali, sasa nigeukie gazeti jingine hapa ambalo ni gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Lenye habari kubwa imeandika Samia aikosha UWT Njombe, wampa tuzo ya uzalendo, uongozi bora, wasisitiza ushiriki sensa Agosti 23, 2022. Ufaransa yaipa Tanzania mkopo wa bilioni 195 zitatumika kujenga mradi wa maji Shai. HBF kuchangia 98.1 bilioni uboreshaji huduma za afya. Kabudi asema Rais Samia amenipa heshima kubwa. Ukurasa wa tatu taarifa imeandikwa. Viongozi wanawake tuwabebe wenzetu, amesema Jenista Mhagama. Habari utaikuta katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti ya Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Michezo kwa chini hapa kwenye gazeti hili la Tanzania Leo limeandikwa Bwalya afunguka Simba Sports Club, ukurasa wa 24 kabisa utakuta taarifa hiyo. La Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, leo Jumanne limeandika trilioni 1 ya Benki ya Dunia kuleta mageuzi makubwa elimu ya juu, kujenga vyuo vikuu kwenye mikoa iliyokosa vyuo hivi, kujenga chuo kikuu cha taifa cha Tehama Dodoma. Masanja asema maeneo ya hifadhi yatakayopandishwa hadhi si maeneo ya vijiji vya wananchi. Gazeti ya Jiji sauti mpya limeandika Ufaransa iwezesha Tanzania bilioni 195 kusambaza maji Shinyanga. Makala asema mti ulioitika tabia za binadamu. Hiyo ni makala imeelezwa ndani ya gazeti hili la Jiji. Jacqueline Mengi achaguliwa kuwa balozi. Habari ya burudani hiyo ndani ya gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya, utakuta kwa uzuri kabisa. Gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii imeandika mbunge aliamsha bungeni, amtaka spika kuunda tume huru kuchunguza miradi Ya ukurasa wa pili, taarifa hiyo inaendelea. Serikali yapingwa mikopo 10%. Habari nyingine, mtendaji matatani tuhuma kusababisha mauaji ya mtoto. Mahakama atoa siku 14 upelelezi kesi ya Sabaya. Rotary Club yaiungia mkono EATV na mthamini. Mwinyi ahakikishia wadau mazingira rafiki. Ufaransa mwaga mabilioni mradi wa maji. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika taarifa hiyo. Kwa chini hapa kwenye michezo, Simba kusajili forward ya mabao 47, ukurasa 24. Nipashe Mwanga wa Jamii. Jamvi la Habari imeandika Narco kusukwa upya. Waziri wa mifugo na uvuvi azindua bodi mpya ya taasisi hiyo, huku mwenyekiti wa bodi mhandisi Lwemeja akiahidi kazi kufanyika tena kwenye kuanzia jana hiyo. Atema cheche na kuagiza management kubadilisha muundo wa taasisi hiyo ili kuhakikisha ufanyaji kazi kwa weledi. Ahidi sasa ranchi za taifa kwa nchi nzima. Aitaka NARCO kuacha kujiendesha kijadi na iwe daraja ya kati na mfugaji na kampuni hiyo. Aitaka ije na mpango mkakati wa bei elekezi nyama kwa kilo ya mifugo. Hali hii kumfanya mfugaji aweze kuona tija matarajio ya mapato katika ufugaji wa mifugo yake. Ukurasa wa 4. Waziri Mulamula apokea hati za utambulisho balozi wa Japani. Ufaransa ikopesha Tanzania bilioni 195 kujenga mradi wa maji Shinyanga, takriban trilioni 1 kutumika kuleta mageuzi ya kiuchumi elimu ya juu. Jamvi la Habari limeandika taarifa hiyo. Gazeti la Uhuru kweli daima limeandika wabunge wanje juu sakata la Loliondo. Kivipi? Taarifa hiyo utaikuta ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. SMZ yapongezwa kukodisha visiwa, wanaotumia vivuko watolewa hofu nchini. Kampuni 76 kushiriki Sabasaba. Sekta ya afya kuchangiwa shilingi bilioni 98. Ufaransa yamuunga mkono Rais Samia kumtua mama ndoo kichwani. Gazeti jingine hapa ni gazeti la Wamachinga limeandika naungana na Rais Waziri Mkuu vita kulinda urithi wa Tanzania. Tanzania yapokea mkopo wa shilingi bilioni 195 mradi wa maji Shinyanga. Hapa habari nyingine, Waziri Nape wataka wazazi walezi kulinda watoto dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii na umuhimu wa tehama. Bashungwa aagiza maafisa elimu kujenga jamii uelewa kuhusu elimu kwa walemavu. Taarifa ndani ya gazeti la Wamachinga. Gazeti la Mwanahabari limeandika Spika Tulia atuliza bunge sakata Ngorongoro na Loliondo. RC Hapi akemea ubinafsi ubaguzi mkoani Mara. Mkopo wa shilingi bilioni 195 kumtoa mama ndoo kichwani mradi wa maji Shinyanga. Bashungwa awakumbusha wazazi walevi juu ya elimu kwa watoto wenye walemavu. Wanafunzi anusurika kipigo akidaiwa kujifungua na kutupa mtoto mkoani Mwanza. Okay, gazeti la Mwanahabari limeandika taarifa hiyo. Gazeti la Mwananchi limeandika Loliondo tena, Ole Sendeka asema sheria inakataza uchukuaji eneo la Wamasai. Spika mbana kuhusu vifungu achemka. Mpina aichokonoa upya serikali bei ya mbolea bwawa la umeme. Ukurasa wa 6, taarifa ndani ya gazeti la Mwananchi utakuta imeandikwa Samia aungwa mkono viwango vya walimu. Mgambo ofisa mtendaji wadaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo. Ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Nyani wampokonya mama mtoto wake wamuua. Sabaya eleza anavyoteseka jela atoa ombi. Ukurasa wa 6 ndani ya gazeti la Mwananchi. Wastaafu nao wataka katiba ianze ilipoishia. Ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi limeandika taarifa hizo. Sasa geukia magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani siku ya leo Jumanne, ambayo ni siku iliyochangamka, siku tulivu. Na kwenye upande wa michezo tutambe ki sports kidogo, na hapa nitazame Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, uwezi kukata kiu yako, limeandika Yanga yavamia anga za wakubwa, yawatunishia Berkane Mazembe. Hapa anaonekana yupo Tuisila Kisinda, Simon Msuva na Lilepo. Manula kufuru Simba, Azam wamnywea Mzamiru naye freshi. Sasa wanafuata mastaa hawa. CO azua gumzo Man United, mastaa Singida Oleft Magrupu. Ratiba yote ya EPL ndani utaikuta ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu michezo na burudani. Yanga na Polisi Tanzania kesho Jumatano saa 12:30 jioni kwa Mkapa. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika taarifa hizo. Msome Edo Kumwembe hapa Tetesi za Ulaya, hadithi kali zipo ndani ya gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Sport Extra Jumanne limeandika ni ambalo lenyewe ni uhondo tu, limeandika usajili wa Nigeria Simba kama movie, atekwa usiku mnene, atoroshwa na bodaboda, apewa shilingi milioni 100 kutambulishwa leo. Yanga yasuka mipango mizito kafu, majembe yote mapya ndani. Kocha mpya Simba atua na majembe matatu ya kazi, yupo kocha wa viungo wachezaji wawili. Matola avunja rekodi ya Pablo. Simba atumia ujanja kumnasa kiungo fundi. Mayele aweka rekodi ya kibabe Yanga. Sport Extra Jumanne limeandika taarifa hizo kwa uzuri kabisa kwenye upande mzima wa kimichezo na burudani. Na magazeti hayo ya michezo yananifikisha tamati katika kutazama yaliyoandikwa katika vichwa vya habari vya gazeti ndani ya Uhondo Magazetini. Asante kwa wote ambao mmekuwa karibu nami, asante kwa wote ambao mmefuatilia Uhondo Magazetini siku ya leo Jumanne Juni 21, 2022 kwa yale yote ambayo tumeyatazama. Tamati ya Uhondo Magazetini leo ni hadi kesho majira haya haya tuweze kukutana tazama yatakuwa yameandikwa kwenye vichwa vyake vya habari katika magazeti. Asante, endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Kumbuka kutufuatilia kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kwa maana ya Instagram uhondo_media_Dodoma, bila kusahau Twitter @UhondoTV, lakini pia www.uhondomedia.com ndani ya website yetu unatupata kwa uzuri kabisa na unapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri. Usisahau kusubscribe hapa YouTube ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu. Mimi ni Emmanuel Charles na uwe na wakati mwema. Tutakutana tena kwa taarifa nyingine ambazo zinajiri.